Auntie Angela, mimi sijaiba, lakini nimeletwa hapa kama mwizi na ni pesa nyingi ambazo hata mimi mwenyewe sijawahi kuzishika. Najua kwamba Lisa amefanya mpango ili niweze kukamatwa. Sijui nilimkosea nini yule mwanamke, mbona ananiadhibu kiasi hichi? Ningejua swala la kurudi katika ile kampuni kwangu alikuwepo swala la busara, bora tu ningebaki nyumbani, ningetafuta namna nyingine ya kuweza kumhudumia bibi. Kesi inayonikabili ni kubwa, Auntie Angela, na sina mtu wa kuweza kunisaidia. Hatuna pesa, bado tuna matatizo.
Nakuelewa Shakira, nakuelewa vizuri mwanangu, lakini bado hatupaswi kukata tamaa. Tunaweza kupata msaada. Najua sehemu ambapo umekuja kuletwa ni sehemu ambayo ni mbaya, lakini ngoja nikwambie, mimi na uhakika kabisa nitapata msaada na nitaweza kuja kukusaidia na kukutoa hapa. Sijui ni kwa namna gani, lakini nikwambie tu mimi nitalishughulikia hilo. Lisa hawezi kucheza na akili zetu, hawezi kutufanya kama watu tusiokuwa na akili timamu. Kwa nini anafanya haya mambo ya upuuzi?
Auntie Angela, unanipa tu moyo. Mimi najua kabisa mimi nimeishia gerezani, maisha yangu yote yamekuja kuharibikia gerezani. Milioni 20 mimi nimepeleka wapi? Alinipa karatasi ni saini. Mimi sikuzitizama zile karatasi vizuri na sikuzisoma. Nilijua ni mkataba wa kazi, na kwa sababu nilikuwa sitaki kuendelea kubishana naye niliusaini tu. Sikujua kwamba ungeniingiza katika matatizo yote haya. Auntie Angela, niko katika tatizo kubwa.
Shakira, hebu kaza moyo, kaza moyo mwanangu. Najua hizi changamoto ndizo ambazo zinakufanya wewe uwe mtu mzima. Bila kupitia changamoto huwezi kukomaa kiakili. Usijali, mimi nakuhakikishia kila kitu kitakuwa ni sawa, na wala hata jambo hilo lisikusumbue. Mambo yataenda tu vizuri. Shakira, niamini mimi, nakwambia tena, utatoka tu hapa. Mtu ambaye hajafanya makosa hawezi kuhukumiwa bila kufanya makosa.
Ni watu wangapi wako gerezani bila hatia, nikiwemo mimi? Auntie Angela, masikini ndio wanaoishia gerezani, na mimi ndio maana nateseka. Niangalizie bibi yangu, niangalizie bibi yangu, wala hata siku moja usije ukamwambia kama mimi nimefungwa na niko huku. Auntie Angela, namwombea bibi yangu apate nguvu, aweze kuishi. Niombee msamaha kwa bibi yangu, nimeshindwa kumpigania. Niko gerezani kwa makosa ambayo sikuyafanya.
Nataka kujua huyu mwanamke amefungua kesi ya namna gani hapa, kwa sababu mimi ninavyojua kabisa huyu binti sio mwizi, ni binti ambayo tumemlea sisi wenyewe. Ninamjua vizuri kuliko kitu kingine chochote. Ni kwa sababu gani amekuja kumfunga hapa? Na nyinyi kama polisi ambao mnapenda haki, mnashindwa kutambua ni yupi ni mwizi na yupi ambaye sio mwizi. Angekuwa na milioni 20 yule binti angekuwa vile alivyo. Mnafunga watu wasiokuwa na hatia. Tafadhali naomba mumwachie huyu binti, hana hatia, hastahili kuweza kukaa hapa gerezani.
Sasa kama hakuiba, nani ambaye alisaini zile karatasi? Hizo karatasi unaona ni mimi nilisaini. Yaani unakuja hapa kwa ajili ya kunigombeza. Umekuja hapa kwa ajili ya kusaidiwa ama umekuja kunigombeza? Kwa sababu kale kabinti kanaonekana kana sura ndogo ya upole, lakini ni kajambazi. Na chenyewe ndo ambacho kamesema kwamba kameweka ile saini. Kaliweka saini bila kusoma. Nani ambaye anaweza kuweka saini katika makaratasi bila kuyapitia na kujua hayo makaratasi ni ya kitu gani? Huo si upumbavu na ni ujinga mkubwa. Aliwezaje kuweza kufanya mambo kama hayo? Ha? Wewe unaweza sasa hivi wakakusainisha ni karatasi, wakakupa ni karatasi ukasaini bila hata kupitia.
Afande, mimi sikatai, ni kweli alisaini hiyo karatasi, lakini alisaini bila kujua. Iwapo angekuwa amejua afande, sidhani kama angeweza kusaini. Hapa tunapozungumza bibi yake ni mgonjwa sana, yuko hospitali, tunatafuta hata namna ya kuweza kumsaidia. Tafadhali afande, mimi nakwambia huyu binti sio mwizi. Kuna sehemu tu kutakuwa kumeenda vibaya ama kutokuelewana mpaka wakafikiri kwamba huyu binti ni mwizi.
Kwa hiyo mwanamama, unataka mimi nifanye nini? Unataka mimi nifanye nini? Unataka nibebe nini kichwani? Unataka niende nikakae huko gerezani badala yake?
Amesha saini karatasi, kaa hapo subiri asomewe kesi yake. Kama atashinda ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini hii kesi ni moja kwa moja atafungwa kifungo kirefu sana, kifungo ambacho ye mwenyewe hatokukaa aweze kukumbukwa hata huko uraia. Mwana mama, mimi nikwambia tu, unaenda katafute wakili mzuri wa kuweza kumtetea, la sivyo hawezi kutoka hapo.
Naamini Mwenyezi Mungu atampigania na kumweza kumuondoa Shakira katika hizi shida. Kiukweli, nimeamini kwamba kuna binadamu ambao hawana hatia wanaingia gerezani. Mwanangu, guess what? Shakira kwa sasa amefungwa. Shakira sio usumbufu tena kwetu. Mwanangu, unaweza kukaa na kufurahia maisha vile unavyotaka. Fanya vile unavyotaka, kwa sababu Shakira hatakuwa kizuizi tena kwako. Arthur ni wa kwako, tena wa kwako peke yako. Unajua nini mwanangu? Yule binti alijidai mjanja sana, akataka kuibia kampuni milioni 20, milioni 20 anaibia kampuni. Na unajua ni nini? Nilimbananisha. Na kwa sasa tunavyozungumza yuko magereza, unaweza kwenda kumuona.
You are the best mama ever. Mama Shakira amefungwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Arthur ni wa kwangu peke yangu? Kwa jinsi alivyonisumbua, amekuja kuiba milioni 20 katika kampuni. Yule msichana hana aibu. Na kumsaidia kote kule, lakini bado amekuja kuibia kampuni. Oh, babu jamani, hakujua ni mtu gani ambaye anamwajiri. Anaajiri mwizi, kibaka, mtu mwenye shida na tamaa ya pesa. Angewezaje kufanya kazi katika kampuni kubwa kama hii? Ni lazima tu angeibia, kwa sababu anachokijua yeye ni wizi tu. Oh, mom, yani umenipa the best news ever.
Mwanangu, kwa kumwangalia tu yule msichana nilijua hana lengo zuri na kampuni yetu. Niliona namna ambavyo anavyotamani kuwa na maisha kama uliokuwa nayo wewe. Niliona ni kwa namna gani ambavyo anavyotamani mali, anaraukia kila kitu. Nilisema tu nitambananisha na kumkamatisha sehemu. Na hebu angalia, kwa muda mfupi nimemgundua yule msichana ni mwizi. Sasa nataka nikamwone huko gerezani. Na kama anafikiri kwamba anaweza kutoka, yani kule ndo amefika, ni nyumbani kwake. Nataka nikamwonyeshe kwamba Lisa ni mwanamke mwenye akili, mfanya biashara mkubwa, anayeaminiwa na watu. Sio rahisi tu kuweza kumchezea akili.
Oh, yani mama, I wish niende na wewe, lakini kuna kazi moja natakiwa niimalize. Jamani, watu hawana aibu. Unamsaidia mtu, unajitolea kwa moyo wako wote, na mtu anakuja kukuangusha. Yaani hivyo tu, anakuja kukuibia tena mbele ya macho yako. Anafikiri kwamba wewe hautoona, anakuona kama wewe ni mjinga. Oh, mama yangu, umefanya kitu chema sana. Yaani kitu ambacho umekifanya mama yangu, sijui hata nisemeje. Huyu msichana nitaenda hata mimi kumuona.
Malkia wangu, huna haja ya kwenda sehemu chafu kama pale gerezani. Najua unatamani sana kuweza kumuona. Niachie mimi niende nikamalize mchezo. Nakwambia kule cha moto atakiona. Jasho la kwapa litamtoka. Hatong'ooka ng'o. Yaani nataka nikahakikishe anapata maisha mabaya huku alipo ili aweze kukoma.
Mama, kwa nini Shakira anatokewa na haya yote? Shakira ameteseka. Shakira kila siku anapata tu matatizo, hana amani. Mama, unaona Shakira anaweza kutoka kweli katika hili janga ambalo alilopo? Na amewezaje kusaini? Kwa nini hakutizama? Oh, huyo mwanamke ana roho mbaya. Mama, tutawezaje kumtoa Shakira katika shida aliyoko? Ni shida kubwa hiyo mama. Mimi naona hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusaidia.
Mwanangu, kesi anayohukumika nayo Shakira ni kesi nzito. Unajua, wakati namwahidi Shakira nilikuwa namwangalia kwa macho ya huruma, kwa sababu najua kabisa siwezi kumsaidia. Sina pesa ya kuweza kushindana na walioweza kumfunga Shakira, lakini ninachoweza ni labda nikajaribu kuongea na huyo mwanamke aweze kumsamehe na kuweza kumwachia, hata kama anataka aweze kuacha kazi pale katika ile kampuni, Shakira atakuwa yuko tayari. Mwanangu, namuonea huruma sana dada yako Shakira, anapitia changamoto kubwa wakati mdogo.
Kwa nini mwanamke ambaye ana mali, ana kila kitu, anaweza kufanya kitu kama hicho kwa dadangu Shakira? Kwa nini anamchukia Shakira namna hiyo? Ni kwa sababu tu Shakira amependwa na Arthur ama kuna kitu kingine? Mama, ni ajabu sana kuweza kuona binadamu anamchukia mtu kwa kiasi hicho. Shakira ni mpole. Shakira huwa anafanya kile kinachompasa tu. Huwa haingilii uhuru wa mtu.
Kwa nini amemfanyia hivi? Kwa kweli mama, mimi nimesikia uchungu sana. Dada Shakira hakupaswa kufanyiwa namna hii. Kiukweli hicho kitu alichokifanya sio kitu kizuri. Inabidi tumsaidie dada Shakira mama kwa namna yoyote ile.
Ama sisi hatuna pesa, tunahitaji kumsaidia Shakira, lakini tukifanya upumbavu mwanangu, huyu Shakira ambaye tunahitaji kumsaidia tunaweza tukamponza na akafungwa zaidi. Kumbuka bado tuna Maria hospitali, tunahitajika tuweze kwenda kumuona. Hakikisha Maria hata katika masikio yake ambayo sijui kama yanasikia, asiweze kujua kama mjukuu wake yuko gerezani. Hicho ndo Shakira alichoniomba. Mwanangu, kwa sasa tumuombee.
Arthur, nimekuja kukualika jamani. Nataka leo nikutoe dina. Tukakae, tufurahie dina yetu, mambo yaweze kwenda vizuri. Arthur, wakati wote umekuwa ukinikatalia kuweza kutoka na mimi. I hope leo utanikatalia jamani, kwa sababu nimesubiri kwa muda mrefu na nataka tuweze kurejesha ule urafiki wetu kama mwanzo. Nataka tuweze kurudia ule urafiki ambao tulikuwa nao na kuweza kuishi maisha ya furaha kama tulivyokuwa awali.
Paula, mimi sina ugomvi na wewe. Mimi ninachotaka tu ni wewe uweze kuacha maisha ya mashindano, kwa sababu wewe na Shakira wote mnafanya kazi katika hii ofisi na nyinyi nyote ni marafiki zangu. Sasa sioni sababu ya wewe kuanza kupigana vita na Shakira. Mimi niko tayari kuweza kutoka na kwenda kula hata dina na wewe. Sina changamoto yoyote. Mimi niko tayari. Lakini nisichotaka ni vita za hapa na pale. Nataka muweze kuishi kama watu wazima wenye akili timamu. Nyinyi sio watoto wadogo. Na sio kwamba yani mnaanza kupambania kwamba nani awe rafiki wa Arthur. Nyinyi wote ni watu ambao ninaowathamini. Kwa nini hautaki kuliona hilo?
Kiukweli, nimeona ni upumbavu sana kuweza kugombana na Shakira. Nimemwacha tu yeye aendelee na shughuli zake na mimi niendelee na shughuli zangu. Na ndio maana nimekuja tu hapa kwa wema. Arthur, mimi nashukuru kama umenielewa. Kiukweli hata mimi nakubali, sisi ni watu wazima. Na mimi nimekuwa na rafiki yako tokea nikiwa mtoto. Sasa sijui ni kwa sababu gani hata nimekuwa nikiona wivu pindi unapokuwa na Shakira. Badala ningechukulia tu kama jambo la kawaida. Lakini kwa sasa hivi baada ya kunieleza, nimeliona hilo. Kwa hiyo saa ngapi sasa?
Namalizia baadhi ya kazi hapa Paula, halafu nitakufuata ofisini kwako tuweze kwenda. Nashukuru kwa kunialika. Lakini pia leo sijamuona Shakira na simu zangu hapokei kabisa. Sijui kuna changamoto gani. Nilikuwa nataka niende lakini kwa sababu umenialika nitakwenda tuweze kula, alafu baadaye sasa nitaenda kumtafuta. Nijue kuna changamoto gani.
Hakuna shida, lakini pia ukitaka mimi nikusaidie kumtafuta, mbona niko tayari. Nahisi ataweza kawa labda na bibi yake. Bibi yake si umesema yuko hospitali? Yawezekana yuko na bibi yake hospitali. Hebu tizama mwanamke ulivyokuwa na roho mbaya. Umekuja kunifunga hapa bila hatia yoyote. Kama ningelijua zile karatasi ambazo ulizonipatia na kunilazimisha niweze kuzisaini kila wakati zilikuwa zimebeba taarifa ambazo ndizo zinazoniweka mimi hapa sasa hivi, na kwa pia tena nisingezisaini. Wewe mwanamke ni mnyama. Mwanamke huna huruma hata kidogo. Unajua kabisa bibi yangu anaumwa na ananihitaji mimi kwa hali na mali. Umekuja kunifunga hapa kwa kesi ambayo mimi sihusiki hata kidogo. Wewe ni mtu wa namna gani? Mimi nimekukosea nini lakini wewe mwanamke? Kwa nini unakuwa hivyo?
Wacha nikwambie binti mdogo ambaye bado una makamasi katika pua, ambayo huwezi hata kuyafuta vizuri. Nilikwambia. What is my name again? My name is Lisa. Mimi ni mastermind wa maisha ya kila mmoja unayemuona. Mimi naweza kuamua maisha ya mtu yaweze kuwaje. Angalia sasa, ulijidai mjanja. Nilikukanya kuweza kukaa karibu na familia yangu. Nilikukanya kuweza kupokea kazi ambayo umepatiwa. Lakini ulijidai wewe ni kimbelembele, unaweza kuja kwenye kampuni na kufanya chochote kile unachokitaka. Angalia kitu kilichokutokea. Nasikia huruma. Lakini sasa nitafanyaje? You deserve it. Unapaswa kuwa mahali kama hapa. Ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuwa. Inakufaa mtu kama wewe usiyesikia.
Utanifanya nini kwani? Ah, utapiga kelele? Utakaa hapa maisha yako yote.
Ngoja nikwambie wewe mwanamke, kama unafikiri kwamba mimi nitafungiwa hapa katika maisha yangu yote, nikwambie ndani ya moyo wangu naona nikiwa natoka hapa nikiwa na ujasiri zaidi. Lakini sitosahau kitu ambacho umenifanyia. Nilikuja katika ile kampuni kwa wema tu, kama binti mdogo ambaye anatafuta riziki katika maisha yake, kama binti mdogo ambaye anatafuta pesa aweze kumsaidia bibi yake. Lakini umeweza kufanya kitu gani? Umeweza kuja kunifunga hapa kwa kesi ambayo kweli sikuiba. Wewe mwanamke ni mnyama, wewe mwanamke ni mbaya, haupaswi hata kuwa ndani ya jamii.
Leo ndo umeweza kuliona hilo kwamba mimi ni mnyama? Ah, binti mdogo wewe. Mimi ni mnyama siku zote. Unapoambiwa kitu na mtu mzima, inabidi ufikirie na uliweke katika akili yako. Kama unafikiria hapo utatoka kwa machozi, ngoja tuone. Lakini mimi furaha yangu imekamilika. Uko sehemu ambayo you deserve it, kwa sababu ulililia kwa muda mrefu. Kwa heri, kunguni, chawa ndio watakao kuwa rafiki zako.
Arthur, rafiki yangu kipenzi, kwa kweli leo tumefurahi na nimefurahia uwepo wako. Unajua namna gani ambavyo mimi nafurahi tu pindi tunapokaa pamoja. Hebu angalia namna leo tumeongea vitu vingi, namna leo tumepanga mipango mingi, namna leo tumeweza kuongea hata namna gani ya kuweza kuiendeleza kampuni yetu na urafiki wetu kwa ujumla, kwa sababu familia yangu mimi na familia yako ni marafiki wa muda mrefu. Sasa kwa nini tunakuwa tunazozana? Sijaona umuhimu wa sisi kuweza kuendelea kuzozana. Arthur, naona namna ambavyo umeenjoy zaidi.
Kiukweli Shakira, sijawahi kunywa pombe na kufurahi kama nilivyofurahi leo. Kwa kweli hata mimi nilikuwa nimeukumbuka urafiki wetu, lakini nilikuwa sipendezwi tu na matendo unayoyafanya. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba Shakira ni mwanamke ninayempenda katika moyo wangu. Wewe kama rafiki yangu ukinisapoti katika hilo, kwangu mimi naona ni faraja iliyoje, ni furaha kubwa sana, na urafiki wetu utadumu na kuweza kufika mbali.
Mimi tena kukusapoti? Mimi mbona nakusapoti kila wakati Arthur? Nakusapoti kila wakati, wewe tu hauoni. Unaniona kama vile mimi ni mgomvi, napenda kugombana, napenda kujibishana hapa na pale. Lakini wewe ni rafiki yangu mzuri. Kwa nini nisikusapoti? Eh? Arthur, natamani kama ungeweza kunipenda mimi kama unavyompenda Shakira. Lakini unajua ni nini? Nimeshaliona hilo kwamba haliwezekani hata kidogo. Lakini niseme tu basi, mimi nakupenda zaidi na nitakusapoti zaidi.
Basi niseme kwa sababu unanipenda zaidi kama rafiki yako, tuweze kwenda sasa kwenda kumtafuta Shakira huko alipo, tuweze kujua na yeye anaendeleaje. Unajua moyo wangu usipomwona yule mwanamke, yaani nazidi kuchanganyikiwa kila wakati. Na maadamu umenipatia pombe ya kuweza kutosha, na kwa kweli leo nimelewa, nitamuona vizuri na kumwambia yaliyo moyoni mwangu.
Oh, mi naona twende ukapumzike. Ukapumzike basi utoe hizo pombe zilizoko kichwani. Kwa sababu utakapoenda hivyo pale hospitalini, kila mtu atakushangaa. Kila mtu atashangazwa na namna ulivyo. Tafadhali Arthur, mimi nitakupeleka. Mimi peke yangu nitakupeleka.
Kama umesema hivyo, mimi sina shida. Sasa unataka kuniambia kitu gani? Kwa sababu nasikia hiki kichwa ni kama mtu kabeba mzigo kauhamishia sehemu nyingine. Naona kama vile nimebeba mzigo mzito katika kichwa changu ambao hata sijui, maskini wa Mungu, mahali pa kuupeleka. Nilale kidogo halafu niweze kwenda.
Ndiyo Arthur, lala kidogo na mimi nitakuwa hapo nikikuimbia nyimbo uweze kupata usingizi mzuri. Utakapoamka Utakuwa na akili nyingine ambayo itakuwa imepumzika, na ndipo tutakwenda kumwona mpenzi wako Shakira, si ndio? Rafiki yangu kipenzi, tunaweza kulala pamoja kama tulivyokuwa watoto hapo awali, na hakuna kitu chochote kitakachotokea.
Sawa basi, tunaweza kulala tukapata usingizi na kisha tukaamka. Yaani Paula, leo umenifurahisha, umefanya siku yangu ikawa nzuri, na kwa sababu umekubaliana na mapenzi yangu ya mimi na Shakira, siku imekuwa nzuri zaidi. Umekuwa rafiki bora ambaye tena naweza kumrejelea na kuweza kumwambia kila kitu kinachonisibu, akaweza kunisikiliza na kuweza kunifanyia utambuzi na utatuzi wa kila changamoto niliyokuwa nayo. Nilikukumbuka sana rafiki yangu, nilikumbuka hizi moment.
Hata mimi pia nilikumbuka sana hivyo, Arthur. Hujui ni kwa kiasi gani ambavyo nilikuwa napata shida. Kila wakati ulikuwa ukinikimbia na kunikataa. Lakini hatimaye, hebu tizama sasa. Tunazungumzia kitu kingine. Paula ambaye anakupenda kwa dhati amesimama mbele ya macho yako akiwa anakusapoti kwa mpenzi ambaye unampenda kwa dhati. Huoni hiyo ni ajabu? Hebu tulale. Muda unakwenda sasa. Angalia namna unavyokoroma Arthur, kama mtoto mjinga. Sasa leo ni ile siku utakapoamka maisha yako yatakuwa yamebadilika. Unajua ni kwa sababu gani? Wote tutakuwa utupu na nitakuwa hapo nikilalamika umenibaka. Arthur, aidha ukubali kunioa mimi, uachane na huyo takataka Shakira. Na huyo Shakira mwenyewe yuko gerezani kwa sasa. Utakuwa huna njia nyingine. Jamani, wapenzi wawili wanaopendana wametengana. Yani hivyo tu.